Wa kijiji cha Nyankore kilichoko huko Kuria, kaunti ya Migori, wamelazimika kusitisha mazishi ya mmoja wao kwa siku 10 kufuatia ongezeko la mauaji ya kiholela kutokana na ukosefu wa usalama. Leo hii wakazi hao walitatiza shughuli zote katika eneo hilo wakiandamana kudai haki. Cecilia Wakesho na taarifa zaidi.
Haya ni maandamano ya wakazi wa kijiji cha Nyankore kilichoko Kuria, kaunti ya Migori. Ghadhabu ambazo zimetokana na mauaji ya mara kwa mara kufuatia ukosefu wa usalama zikafululiza hadi kwenye kituo cha polisi cha Migori.
Sasa wamekuwa already released. Kana kwa nini watu walitolewa ndani na watu walikuwa wanasema ushahidi ukweli mtupu?
Kwa siku 10 mtawalia, familia hii imesitisha mazishi ya mpendo wao aliyeuawa na genge la majambazi waliokuwa wamejihami kwa bunduki. Kisa na maana, wanataka haki itendeke kwa kile wamesema kuwa kimewafika kooni.
Nimeona watu wameuawa hapa wanasikwa, mambo inakwisha. Na mimi nilisema kuwa huyu mtoto wangu hata sikwa mpaka mambo hii nijue serikali imechukua hatua gani. Ndio.
Kizungumkuti cha mauaji ambayo waathiriwa wanasema hayaeleweki.
Wengine tukaendelea kujiuliza ni majambazi yalikuwa, mbona hakuna damu? Na huyu vile ameuawa, mtu amekatwa mpaka hata shingo imekatika. Hii ni majambazi wa aina gani? Hawakuchukua hata kitu hapo ndani kwa baa, hakuna kitu imechukuliwa. Na wale wengine hawakunyang'anywa kitu yoyote, ni huyu tu ambaye alikuwa amekatwa.
Juhudi za kupata jawabu kutoka polisi hazijafua dafu. Wamesisitiza kwamba uchunguzi unaendelea. Cecilia Wakesho, KTN News.